Hi Devi. Kuna jambo ningependa kujua. Last track ya call ililocate na wapi?
I think the last track ya call tulilocate along the railway line near the railway bridge. So kuna team yenye iko kwa ground na iko na helicopters. So ndo tunajaribu kufuatilia na hao watu wa wenye na helicopters.
Unadhani hawa watoto wako alive kweli?
According to me, they are still alive.
I think itabidi tutume negotiator pale. Ama tunaweza tuma sniper.
Yeah, lakini according to me naona ni kama huyo jamaa akimistake agundue kuna kitu tunafanya iko fishy, huenda anaweza akauа watoto na pia mwenyewe ajue. So tutakuwa tumelose both side ya kwake na kwetu pia. Sionelei kama iko poa.
Sasa nataka mchukue gari mwende to the nearest hizo shops zote, mfanye survey, muangalie tu, mfanye uchunguzi. Mkimpata akiwa peke yake, shoot him. Lakini ukimpata akiwa na watoto, don't.
Yeah, hiyo opinion iko sawa. Hata mimi nilikuwa naonelea tukimpata akiwa peke yake tunamshoot. Unless akiwa kama atakuwa na watoto hatamshoot. The last tracker yenye tumetrack, angalia ndio hapa kwa simu.
Sasa nashuku watakuwa kwa hizi the nearest shops hizi. Hapa ndio mtaenda tu mzunguke hapo, mfanye uchunguzi polepole, muone kama mtawapata.
Ni sawa.
Sasa niko mkienda ukuwe careful, mkijaribu kuangalia hizo pesa zote, kuwa keen. Na jaribu kunichunguzia huyu Niko. Devi, jaribu kunichunguzia huyu Niko.
Yeah.
Juu kuna faili hii faili inatafutwa, najua ako behind. So jaribu kumwangalia sana movement zake, hata mkienda pale mission, najua mission zake ako sawa, lakini movements ujaribu kumwangalia sana tafadhali, juu ninakuamini.
Yeah.
So mkifika pale, hata mkimaliza tu, angalia venye anachukua calls zake hivyo hivyo tu. Sometimes unajaribu tu kutegea usikie ni nini anaongea. Najua there is something behind. Kwa si faili inatafutwa, sielewi ni nini. Kwa hiyo jamaa anadai file na hiyo file kuna vile. So We ukienda, please.
I think tukienda mission, huyu niko nitakuchunguzia vizuri sana. Nitakuchunguzia kuhusu hiyo file, nitakuchunguzia vizuri sana. Alafu hiyo mission pia tuko na equipments za kutosha. So hawa jamaa lazima tutawashughulikia. Na lazima itakuwa successful, sawa sawa. Yeah.
103 and Depot Street, truck 435.
That was 435?
Unapenda urafiki yako? Pia mi nimempenda tu sana. Unajua your own mother ameficha wahalifu. In the name of cops.
Hit the point, wacha msemo.
Na sasa mi nitaenda aje shule?
Na yeye ataenda aje? Kwanza my bro.
Are you saved?
Do you go to church? Who is a Muslim here? Then we all belong to God.
Your call has been forwarded to an
Line truck boy Lincoln. X-ray 985 should come back up heading forward.
254. 254 request come in. 254.
Yes, madam.
Kunaendeleaje hapo?
Nimempata kwa garage.
Okay, nimetuma hata troops. They're on the way. Copy.
20 not need one. Roger. You start me a card for a parking problem.
4 and you're 23.
Wewe, unaona huyu jamaa anaweza kuwa wapi?
Nimemwona na akapotea.
Umemwona side gani?
Alikuwa huko nyuma.
Okay. Fanya hivi. Pita hapo nipite hapa, sawa? Pole pole, pole pole.
Shuka. Shuka.
Oh, shit.
Ama amemanage kutoroka na ile gari yenye ilikuwa pale chini.
Oh. Ni kweli. But I'm the best cop ever. I never fail. Lazima tutakutana mimi na yeye. We must meet.
Nikuulize, kuna kitu unajua kuhusu about huyu msee?
What I know, according to venye nimeona huyo mtu ameescape. One thing you have to keep in your mind, that's a cop. That's a highly trained person.
Okay.
There is still a next time. Siku ingine tutaonana na yeye.
Funga mshipi, funga mshipi mbio. Hapa tunatoka mbio. Hawa watu wamekuja tena.
Tunakimbia nini?
Shida iko wapi Ken?
Now we need cooperation. Tulieni. Venye nilikuwa napenda brother yangu, itabidi tufanye hivi. Kwa nini mamako anaamua kuweka wahalifu ati in the name of cops? Mimi na wasee tutapatana tu. Haina noma.
Brother alifanya nini? Na sasa sisi tunaingilia wapi na brother yako? Na si ungeenda tu kwa Mama Suzy direct umwambie shida iko wapi.
Tutakimbia mpaka lini sasa?
Eish mama. Mimi nataka mtulie. Niwapeleke place safe. Hapa pale mko kosa kusikiza cha nakwambia shauri zako. Lakini mtulie. I will take care of you. Bro wangu ni kijana tu mpole. Just an innocent boy. Hakuna kitu mbaya amefanya. Lakini because of our cops ambao wako corrupt, wanafanya illegal business behindthescenes, ndio wamefanya akuwe hapo. Sasa sikia, I will take you to somewhere ambao mko fit. Sitaki bro wangu aende jela. Angalia pale wamemwacha. Na najua place ambao wamemweka si place poa sana. Msijali. Tulieni tu.
Na ni mamangu ama ni nani mwingine amefanya hivyo?
Lakini wewe umetuwestia time sana. Si ungeenda tu kwa police station msolve hivi vyote kuliko kututesa. Mnatuinvolve kwa vitu zenye hatuko. Hii gari umechukua utairudisha aje?
Haja yangu ni wewe ukuwe safe and my bro also. Hey, young girl, your mom is not involved in this. Hadi mamako ajui nini huendelea chini ya maji. Utakuwa safe, usijali.